Ghala hilo ambalo ni ghorofa ambayo haijakamilika limebainika katika mtaa wa Jangwani, Kariakoo, jijini Dar es Salaam na kutajwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA kuwa mbali na kuhifadhi bidhaa hizo halijakidhi sifa na vigezo vya kuhifadhi chakula na dawa kwa mujibu wa sheria za chakula na dawa, huku baadhi ya wamiliki wa shehena hiyo wakikiri kuendesha biashara hiyo.
Kuta vipodozi aina mbalimbali ambavyo havijasajiliwa na vingine vyenye viambata vyenye sumu kama vipodozi cha Jaribu, cha Diproson na White Max. Hivi vyote havijasajiliwa na vina madhara kwa watumiaji.
Ila kwamba nimejaribu kusaidia tu, mhusika hayupo. Kwa hiyo nimejaribu kusaidia hawa mabwana, baada ya kuja wamefunguliwa na huyu ambaye anayehusika ametoka, amejisikia vibaya, kwa hiyo amekwenda hospitali.
Meneja mawasiliano na uhusiano wa umma wa Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA Bi Gaudensia Simwenza amesema shehena hiyo ni kubwa mno na ya kwanza kukamatwa kwa mara moja.
Kwa wale ambao sasa wanatumia vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, ifikie hatua na wenyewe watusaidie waache. Wakiacha, tunaamini kwamba hata hao wanaoingiza kwa kificho wataacha kuviingiza, kwa sababu soko litakuwa halipo na wenyewe watakuwa hawawezi kuuza.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.